Barua, manake there's a record for the eventual plan in case unataka kuwapeleka mbali.
Mhm. Mhm.
Utamwandikia huyo registrar, mwambie jina langu mimi ni Julie, mimi ni mzaliwa hapa, niliapply ID, imekuwa miezi 6, sijapata jibu lolote, sijaitwa, nimekuja mara kadhaa kuuliza na sijajibiwa.
Mhm. Naam.
Huyo registrar sheria ina demand lazima akujibu.
Mhm.
Most of them labda hata ukipeleka tu barua hata either ataistamp aichukue ama wako na ile desk unaiwacha.
Mhm.
Unawapatia minimum 7 to 14 days kwa sababu tunasema ni ofisi ya serikali na mambo mengi ya, isipokuwa ina ya, wana kazi nyingi, so unawapatia muda.
Mm. Mm. Wana kazi hao. Mm. Kazi nyingi. Mhm.
Ukimaliza unaweza tuma one, two, three more reminders.
Mhm.
Wasipojibu, then now you can write directly to the director wa registration, yeah?
Mm. Okay.
In the event that unaona hakuna responses, ikiwa umebarikiwa kukutana na watu kama akina Namati, watu kama akina NRF, watu kama akina sheria, nothing stops you kwenda kotini kusema mimi kama Mkenya niliapply, and trust me, by the time unaingia kotini hiyo somehow miujiza hufanyika, hiyo ID huwa inapatikana, ama hiyo kitambulisho inapatikana because Yeah, yeah.
Mm. Mhm. Hapo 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 ambapo umetaja kotini. Unajua watu wengi wanaogopa kwenda kotini kwa sababu wanasikia kwamba kuna a lot of complication, mtafute lawyer au mtafutie lawyer, sijui ndo akuandikie na nini na nini.
Naam.
Are there ways mtu anaweza kupenya akaingia pale kotini akasaidika?
Naam, tuseme ya kwamba kuna mashirika mbalimbali ambayo yanasaidia, yanaweza kusaidia bila wewe necessarily kulipa, bila necessarily wewe kulipa.
Mm. Mm.
The first point in fact ya kuenda ni Commission for Administrative Justice, CAJ, the ombudsman.
Ndio. Mhm. Mhm.
Ukiandikia ombudsman barua, uambie ndio hizi barua zangu mi niliandikia registrar hajawahi nijibu na nimengoja miaka 2 sijapata ID yangu, ni jukumu ya hiyo commission kuchukulia hiyo kesi maanani, kuinvestigate, kutafuta suluhisho na huwa wanaandikia watu by the way, watakuandikia ama wakuite, wakupigie ama wakupigie simu mpaka upate nini, uweze kupata jibu.
Mhm. Mhm.
In the event that ombudsman amefanya na hata hujafanikiwa, bado unaweza enda kotini.
Wewe mwenyewe.
Tukumbuke katika katiba yetu ya Kenya, kila Mkenya ako na haki ya kwenda kotini.
Mhm. Mhm.
From article 20, from article 22, 21, 22 na 23.
Mm.
Unaweza kuwasilisha petition yako kotini useme mimi kama Mkenya nilienda, nimejaribu, nimeshindwa.
Mm.
The advantage ya koti ni these individuals wenye wako cited hapo watakuwa held accountable.
Mhm.
Ehe, Jo aliandika barua siku fulani, mbona hukujibu? Ehe, shida ilikuwa wapi? Shida ilikuwa yangu. Nani ndio? Eventually kutakuwa na suluhisho.
Mhm.
Lakini sisemi hivyo ndio tukimbie wote 10 million safari moja kotini, because also the backlog inakuwa a problem.
Mm.
So for me a very strategic point is start from by writing, anza kwa kuandika barua to the local registrar.
Naam. Mhm.
Asipojibu, take it to the regional.
Mhm.
Peana two or three reminders. Akikataa, andika CAJ kwa ombudsman.
Mhm.
Ikitoka kwa ombudsman, most of the time most of those cases zinakuanga resolved from the ombudsman.
Ndio.
Na niseme tu, ikiwa mtu anikubalia, ombudsman hata juzi wametengeneza ripoti ya June 2024 regarding Wajir County with regards to registration, or in terms of the IDs and birth certificates, na hata waka interact na watu, na ukisoma hiyo ripoti yao ya 2024 unaona vile iko inaguzia hayo maneno mimi na Mustafa tunaendelea tukiongea hapa, inaguzia changamoto za sheria.
Mm. Ndio. Mm. Mm.
The beauty ya hiyo report ni kwamba imepeana recommendations to specific people. Kama ni KNBS, Kenya National Bureau of Statistics, unafaa ufanye hivi. Kama wewe ni hata cabinet secretary wa interior amepatiwa recommendations.
Mhm.
Serikali imeambiwa ondoeni hizo pesa mnalipisha watu ya vetting board.
Ndio.
Naam.
Okay. Msikilizaji, 39 baada ya saa 3, nambari za simu fahamu.
Namba za simu ziko on kwa sasa, piga simu kwa sasa, piga simu, tumekupa ruhusa